Michuano ya kaunti ndogo ya toleo la pili la mashindano ya soka ya Gavana Wavinya Cup iliendelea wikendi iliyopita katika kaunti ndogo za Kangundo, Matungulu na Kathiani. Mjini Kangundo, Kivyeluki FC ililaza Kikabwani FC mabao 3-1 na kufuzu kwa viwango vya kaunti, huku Kawauni yakizaba Kangundo Starlets mabao bao 1-0 na kusonga mbele. Mjini Kathiani, Eagles waliwabwaga Mwanga FC bao 1-0 na kujikatia tiketi ya kufika kiwango cha kaunti hiyo. Nao Nzaikoni Starlet waliwalaza Kathiani Queens mabao 4-2 kupitia mikwaju ya penalti na kuwatawaza washindi kutoka kaunti ndogo.
Cha pili ni kuthank governor kwa sababu ametuconsider especially sisi ladies, kwa sababu kuna tournament zimekuwa wasichana hawaangaliwi, but yeye ametuangalia. Nafurahia sana kuwa we are getting the same amount as men are getting. Hakuna ubaguzi wa kusema sisi ni wanawake tunapata kidogo, tumekuwa equal. Tunashukuru governor kwa sababu ametuangalia. Hii pesa governor ametupatia, tuko na project kama team ya tuko na project ya kulisha kuku na pesa kidogo tutasaidia wazazi, zingine tutajibamba, so tunashukuru.
And hii team kwanza, this tournament, we want to thank the governor because of the tournament. This tournament inaleta great benefits to the young people. Angalia the young people, they are wameingia kwa drugs and a lot of things. There is more of idleness in our county, but with this initiative, it is going to build our young people through this program, and we want to see the governor coming up with more initiatives that is going to help our young people. Apart from football, we want to check with other projects that are going to help these young people, and it is of great, great benefit sana sana sana, na tunajua inasaidia wasee sana. Juma vijana, hii ndio platform peke yake they can showcase their talents and they can go to other, wanaweza pata sponsors pia, na pia wanaweza go to a greater level.